Introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wane.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa mito ya baraka.
Let me introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, mito ya baraka, kumbe ni jina la ufunuo, mito ya baraka.
Mito ya Baraka. Twende mwana wane. Nini huyo? Mito ya Baraka.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa.
Waje. Mito ya Ulikosea.
Unawaambia watu mnanikumbuka, mnanikumbuka, wakukumbuke kwa lipi? Eti mimi tulikuwa wote pale msibani, mnanikumbuka, tulikaa wote kwenye jiwe, tukukumbuke kwa kukaa na wewe msibani. Tulipokaa na wewe ulituachaje? Lakini umekaa na watu, umetoka Dar, umeenda msibani, unasema nimeenda Dar, umekaa nao pale, umepiga story, ukawaambia 5,000 5,000 hiyo. Hey. Mambo ya Dar, mambo ya Dar. Hata siku kipiga sasa tunakukumbuka, kuna gharama waliziona. Story nyingi, flyover, matreni wanashiba hayo. Da, kuzuri, magorofa, vitu gani, manini. Unawaambia magorofa kwa nini huko kwao hayapo? Wanataka waone gharama inayotoka kwako. Kwa hiyo unapowasaidia unaongeza waombaji. Wanapoombea chakula wanakukumbuka na wewe, baba msaidie na shaka, yuko Dar es Salaam, msaidie na nani, yuko na nani. Ndio maana ngoja nikupe siri ambayo wachungaji hawataki kusema. Yaani ukitaka mchungaji awe anakutaja mara kwa mara, lazima zione gharama. Sio tu Bwana asifiwe mchungaji, unanawa hewa, Bwana asifiwe mchungaji. Ndio maana kuna watu wengine wanasema kwa nini matajiri wanabarikiwa zaidi na zaidi? Unajua matajiri wana watu wengi wanaowaombea. Yaani watu wengi wanaombea biashara yake. Wachungaji nao wanamuombea kwa sababu kuna vitu vikubwa anafanya. Akija anachangia kanisa, anafanya hiki, ananunua vitu, anafanya. Mchungaji lazima atamkumbuka tu huyu mtu. Nyie wengine subiri maombi ya jumla. Yako maombi ya jumla ya muundo wa mvua ambazo huwa zinanyeshea wanaolima na wasiolima na mashamba yanayolima na ambayo mwaka huu yatalala. Kuna maombi ya jumla ambayo bishop anatuombeaga wote. Baba bariki watoto wangu wote. Baba bariki washiriki wangu wote. Lakini yako maombi ya mtu kwa mtu. Unajua kuna maombi tunayaita kilimo cha umwagiliaji. Uliwahi kuona mtu anayemwagilia anamwagilia shamba lote? Wala maji mche kwa mche, mche kwa mche. Mvua ndio inamwagilia yote, lakini mwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji, mche kwa mche. Unataka kuwa mche? Hapa kanisani kuna vitu vya kufanya ili uwe mche. Mchungaji anapopitisha yale maombi ya kumwagilia, ajue kabisa, hey, siwezi kumsahau huyu. Alitoa mchango kwa ajili ya ujenzi. Baba, bariki huyu mtu, bariki huyu mtu. Anaruka, bariki na huyu, bariki na bariki na nye wengine, subiri ya mvua. Lakini jamani, tuwe wa kweli. Wewe unawaombeaga wewe na wabaili, sema ukweli, tumo kanisani. Na wewe unawakumbuka wale wale wanaokukumbuka. Amen. Kwani haya ni maneno ya kwetu? Mungu mwenyewe anasemaje? Anasema nijaribuni kwa njia ya kutoa muone kama sijafanyaje. Kumbe kuna madirisha yanafunguliwa kwa watu fulani fulani. Kwa nini asemi anangoa anga lote ili baraka ziwawenge? Kadirisha fyu kwa mlengwa. Hangoi anga yote kwamba baraka ziwende wote. Niwafungulieni madirisha, sio mageti. Wataingia na wasiohusika, dirisha. Ndio maana ukienda benki Hawatoi hela pale nani, kuna kadirisha. Manake hizo hela zinamhusu tera na huyu anayechukua kadirisha. Ndio maana wanasema nenda kwenye dirisha namba 2, yani kwenye kadirisha. Amen. Lakini kande za msibani hizo ndio utazikuta popote. Lakini ukitaka chakula cha hotelini kinaagizwa. Wanasema unakaa meza namba ngapi? Unakaa wapi? Haleluya. Kuna watu wamechukia na sijaona sababu hasa. Sijaiona sababu hasa. Yaani wanaona kama vile nahubiri mafundisho ya kikatili sana, ya kibaguzi sana, yani ya upendeleo sana. Haya sio maneno yangu, ni ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hebu jaribu kuachilia kwa watu wengine, halafu usione baraka za Bwana. Lakini ukitaka kuendelea kuwa mbaili, endelea kuwa mbaili namna hiyo. Miliki na turedio twingine ambacho hata usikilizi, umeweka tu ya kabati. VTV vingine hata huwezi kuwasha, umeweka juu ya pale. Sijui vitu gani. Wakati kijijini kule kwa watu wanatafuta viredio, wanatafuta VTV, sio wasukumia watu. Kila wanapowasha redio watakukumbuka. Redio hii alinipa fulani, TV hii aliniachia mjomba. Jamani, ilitoka da. Yaani kwa mjomba, yeye amepata flat hii ya chogo akaniachia mimi. Wewe unaiona ya chogo, lakini kule kijijini ndio flat. Amen. Hasa hapa mjini mpaka una redio za betri. Wakati una misabufa, una miredio si ya nini, yote hiyo vinakaa tu. Hii siwezi kutupa, nilinunua Zambia. Hii siwezi kutupa, nilinunua Kenya. Hii siwezi kutupa, nilinunua. Yaani kumpa mtu ni kutupa. Alafu sijajua kwa nini nimekaa sana hapa. Nafikiri kuna mtu namshughulikia. Nafikiri kuna mtu namshughulikia hapa ambaye anamiliki mpaka makopo ya perfume zilizoisha. Haleluya. Hebu nisaidie kumhubiria jirani, mwambie ndugu, achilia vitu. Umerundika mno. Gawa viatu vingine na nguo vingine na vitenge na wagawie na wenzako. Mungu alivipitisha kwako na wengine wafaidi. Haleluya. Usiwe dead sea. Usiwe bahari mfu. Ngoja nitoke hapo, maana kuna watu wataanza kuinuka na kuchomoka. Kwa hiyo tulisema tambua thamani ya watu wanaokuzunguka. Lakini ya pili tulisema ujue unaishi na binadamu walio na mapungufu. Binadamu unaoishi nao wana mapungufu yao, kila mmoja na mapungufu yake. Wengine wana mapungufu katika kufikiri, wengine katika kusema, wengine katika kujibu, wengine kwenye nini, kuna mapungufu mbalimbali. Kwa hiyo kama unajua unaishi na binadamu wenye mapungufu, watakukosea. Kuna wakati watakukwaza, kuna wakati watakuumiza. Lakini la tatu, jambo la muhimu, na hapa ndipo tunapochemka sana. Sijui utaiandikaje, lakini ngoja niitolee maelezo, halafu wewe uifupishe uiandike. Jambo la tatu, uwe makini sana kwamba mwenzako anapoishia kukosea, wewe usije ukakosea zaidi. Yaani jiwekee kanuni kwamba mwenzangu anapoishia kukosea, mimi niwe makini nisije nikakosea zaidi. Kwa sababu siku zote shetani anapokutafuta wewe, anaanzia kwa mtu. Ngoja nitoe mifano ndo uweze kunielewa. Mama mmoja alibeba mchanga wake kwa ajili ya kujenga. Sasa si unajua ukimwaga mchanga vitoto vinapenda kuruka sarakasi pale. Unakuta vina bingirika hapo, bingiri bingiri bingiri. Mama akatukuta pale. Hey, mna nani mchanga wangu? Akatufukuza, tukakimbia. Alipoingia ndani, kumbe vinamchungulia. Ameingia ndani, vikarudi tena, kubiringika pale, biringika.
Akazungukia mlango wa nyuma, kaenda pole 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 pole. Tuingine tukamuona, tukatimua mbio, akakadaka kamoja. Alikapa kofi zuri la kipima joto. Kalipopigwa na kofi pa! Kumbe kale katoto sijui kalikuwa kagonjwa, sijui kalikuwaje, kakazimia. Yule mama akasema, wewe, we, usife. He, he, sijakupiga sana mimi, sijakupiga sana. Usije ukafa hapa. Katoto hakaelewi chochote. Anajaribu wewe, we, we. Katoto kamezimia. Anajaribu kuangalia watu kama wamemuona. Hakuna aliyemuona. Akaingia ndani. Akachukua ndoo ya maji. Akakamwagia pua. Katoto ndo kakazinduka. Katoto kakawa kanauliza, nini? Yule mama akasema, wenzako wamekumwagia maji, kimbia nyumbani. Maana akajua kakijua nilichokafanyia hapa ingekuwa shughuli. Anasema yule mama alitetemeka siku nzima. Anasema nilipita mpaka nyumbani kwao nikakuta kapo kanacheza, nikasema Mungu wangu asante. Hivi kange kufa. Unaona katoto kalipokosea yeye ndo akakosea. Umeanza kunielewa? Uwe makini. Yaani mtu yoyote anapokukosea, anayetafutwa pale ni wewe.
Mito ya Baraka Church. Tunashukuru sana kwa wote walioshiriki kuchangia ujenzi wa kanisa jipya unaoendelea pale Mbezi Juu. Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, mama askofu na baraza la wazee wa kanisa wanashukuru sana kwa wote waliotoa michango yao katika ujenzi wa nyumba ya Mungu, Mito ya Baraka Church. Ni michango yenu imetufikisha tulipofika, asanteni sana. Ujenzi unaendelea. Unaweza kushiriki baraka hizi kwa kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo. M-Pesa ni alama ya kujumlisha 255 756 27 01 01. Tigo Pesa ni alama ya kujumlisha 255 713 418 660. Airtel Money ni alama ya kujumlisha 255 784 318 992. Jina ambalo litatokea katika namba hizi zote ni Bruno Mwakibolwa. Akaunti za benki kwa wale ambao wangependa kuchangia katika akaunti za benki zetu CRDB, unaweza kuchangia katika namba 0152023084 200. Jina ni Bruno R Mwakibolwa. NMB, Bruno R Mwakibolwa ndio jina. Namba ya akaunti ni 222 100 10986. NBC, jina ni Bruno Mwakibolwa. Namba ya akaunti ni 038201033446. Azania Benki, akaunti ni Mito ya Baraka Foundation. Namba za akaunti ni 001000221711. Kwa wote mnaotuma pesa za nje kama US dollars, Euro currency, tuma kwa maelezo yafuatayo: Payment type, all type of payment, any payment. Benki, Standard Chartered Bank New York, SCBLU S33. Account number 3582 02 6657 001. Beneficiary, Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti utakaotuma ni Bruno R Mwakibolwa. Akaunti namba 00 101 000 1258. Kwa mnaotumia Euro currency, EUR. Payment type, all types of payment, any payment. Benki, BOA, France, Afri, FRPP. Account number 0100 55 80009. IBAN number ni FR 76 16 16 80 75 01 01 00 55 8 000 982. Beneficiary Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti utakayotuma ni BR Mwakibolwa. Akaunti namba 0011 500 000 4. Mungu abariki maisha yako unaichangia ujenzi wa nyumba ya Mungu pale Mbezi Juu, Mito ya Baraka Church. Mungu aachilie mito ya baraka katika maisha yako. Amen.